As normal as usual kwenye Evening Light leo tuko na Tundaman. Of course tunafahamu ukitaja jina la Tundaman umeitaja Simba. Kwa nini?
Yeah, ni mtu ambaye anunuliki na timu nyingine. Ni mtu ambaye wanachama na mashabiki wa Simba wananiamini kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa sababu katika Simba, katika hizi timu za Simba na Yanga, lazima kwanza ujiaminishe wewe ni Simba kweli au wewe ni Yanga kweli. Kwa hiyo ni mimi wameona kabisa kwamba silipu hela lakini na record ngoma, kwa sababu kurekodi ngoma shilingi ngapi? Kurekodi audio kama 500,000 600,000.
Ulipi kweli?
No, yani kwenye kurekodi silipu na mtu yoyote. Manager anajua mimi silipu, lakini tukija sasa kwenye in term of Tunda atakao perform katika event ya Simba, ndio tunakaa mezani tunalipana. Sio, umenielewa point yangu? Lakini wewe na record free kwa sababu naipenda Simba. Lakini wewe ikija swala la kibiashara kwamba Tunda anatakiwa akafanya event ya Simba sehemu fulani, ndio watakiwa viongozi wa Simba wakae na mimi tujue tunafanyaje. Maana mimi naambia sikize nikwambie, mkitaka mimi nikaperform sehemu yoyote, mwambieni Mo Dewji anipigie.
Kwa nini Mo?
Kwa sababu
Kuna uongozi Simba mwingine.
yani Mo, kwa sababu Mo bado ni rais wa heshima wa Simba Sports. Lakini Mo ni rafiki yangu, ni ndugu yangu. Mo akiniambia kafanye kitu, hata nikawa sina kitu. Yaani hata hii bure ambayo naifanya katika nyimbo, naifanya kwa sababu ya Mo.
Kuna maokoto unapata.
Yaani Mo, kuwa rafiki tu na Mo Dewji sio kitu rahisi. Wewe rafiki yako Mo.
Hapana.
Unaona sasa
Uliwezaje?
Mo aliona kabisa kwamba huyu mbona kama kuna vitu tunashare katika entertainment. Yaani kama napenda Simba na napenda Simba.
Okay.
Kwa sababu muone akaambia huyu anajitoa kwa sababu ya Simba. Kipindi kile ndio rais wa Simba alikuwa. Kwa akanitafuta, bwana tuweze kufanya kitu fulani. Kutafuta na boss sio kitu rahisi. Mo Dewji alinipigia, akatafuta namba yangu, alinipigia kwenye WhatsApp call, nikapiga naye story, bwana Mo Dewji, mpaka akasema Mo Dewji. Nilikuwa nafanya kitu gani bwana, nika shusha sauti chini kile kitu nikamsikiliza Mo. Unaweza ukaja ofisini hapo kwa, yani sio kwamba sikuambia kwamba naweza kuja, yani alikuja tu niko mlangoni. Kwa baada ya siku hiyo akawa rafiki yangu. Kwa hiyo naweza kama kuna kitu ambacho kimenikwama na kunishauri, anaweza kanishauri kama brothers, mimi ndugu yake. Kwa hiyo ule upendo Mo amenigea kwangu, na mimi mwenyewe nimeona kabisa siwezi kumwangusha.
Lakini Tunda, wewe ni mwandishi mzuri wa mashairi. Sasa ikitokea swala la biashara kwenye muziki, Yanga wanataka uandikie mashairi, huwezi kufanya nao kazi?
Kwa Yanga nitashinda.
Ndio. Pesa hii hapa.
Yaani sijui niandike nini.
Yaani ulitakiwa kuandika labda nyimbo ya ushindi huu wa Yanga. Ungefanya?
Yaani nikitaja Simba tu kwa hiyo hela mimi singeweza. Na ikitokea sana biashara namwambia bwana Mo, bwana kwa kitu kimoja kilitokeaga hapo katikati kuhusu mimi na Yanga. Nikamwambia Mo, angalia mapenzi yako tunafanyaje? Angalia jibu lake tu kwamba baki huku wewe unaenda wapi?
Kwa hiyo ungeshindwa kabisa.
Hamna, yani unajua muda mwingine sisi tunaishi katika mazingira tofauti. Lakini mimi naheshimu mahusiano yangu na Mo kuliko hela. Kwa sababu nimeamini kabisa kwamba kuwa rafiki yako tu Mo au kuwa ndugu yako Mo ni kitu ambacho unataka ujivunie, sababu sio wote wanakubali. Mimi kuna watu wengine wananitafuta mimi ili waonane na Mo. Bwana Mo bwana milioni 10 hapa, mimi sitaki hela. Kama una swala ambalo la kimsingi, swala la kusaidiwa, nitakupeleka kwa Mo yuko mkaongee. Kwa mimi yani kuwa karibu na Mo tu ni zaidi ya hata bilioni.
Okay.
Nakwambia wewe leo hapa Mo asikie tu ndo anauma hata milioni bilioni 2 hapa atoi.
Okay. Atatoa kwa sababu ni Tundaman.
Sasa ndugu yake.
Okay. Siku mbili zilizopita uliandika kwenye Instagram yako caption ambayo elimu na akili ni vitu viwili tofauti, ukawa unataka kuzungumzia vitu ambavyo vinahusiana na hivyo vitu viwili. Sasa tufafanulie maana yake ilikuwa ni nini pale ukaandika mwishoni uliandika bora uwe na akili kama sijakosea.
Elimu na akili ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa na elimu lakini ukawa akili huna. Unaweza kuwa na akili lakini ukawa elimu huna. Lakini ni bora uwe na akili. Sababu sisi mimi naona tu watu kibao, kuna watu wengine unajua hawana elimu na wanafanikiwa.
Kwa nini?
Na unakuta vitu vingi ambavyo umejifunza shule, ukute navyo ambavyo kwenye maisha ya kawaida ambao unajifunza. Kwa hiyo kumbe nimegundua kuwa na akili, na kuna watu sasa hivi wana akili hana elimu, hata mabosi kibao mimi nakutana nao, hata Calculation hawajui. Yaani ile elimu ya hisabati hawajui, lakini mtu anamiliki zaidi ya bilioni ya hela. Kwa sababu tu anatumia akili yake kutafuta kitu, kutafuta hela. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wanapata pesa kwa kutumia akili zao. Mimi namkumbuka Marehemu Ruge alisema hivi, nini alisema hivi, nini kinaitwa ubunifu ni hela. Sasa ubunifu unakuja kwa sababu ya elimu.
Lakini kuna watu wanasomea ubunifu.
Sawa, watu wanasoma ubunifu. Lakini mtu ambaye, ndio maana sisemi kitu kibaya. Watu wengi unakuta hapa ndani ya Clouds FM, wengi wana akili. Adamu Mchovu katolewa wapi? Siongee unafiki. Lakini aliandaa tu tamasha. Aliandaa tu tamasha. Bana, tafuta watu wenye vipaji. Hata kipaji tu. Elimu yako itakusaidia wewe. Na akachukua watu kibao ambao walikuwa na vipaji vya kutangaza. Na tuliona hapa mpaka leo tunao mpaka sasa hivi. Na mtu akojiwa hapa chini na kaonekana Mchovu. Sio unaona kwa mtu ambaye ana akili nyingi, ana uwezo, mtu ambaye ana akili nyingi anaweza kubuni kitu kuliko hata anasoma ubunifu. Mtu ambaye ana akili nyingi anaweza kubuni. No, kuna watu kibao huko wanabuni wana helicopter, sio gari inatembea, sio gari gani ya mbao, sio nini nini. Kajifunza wapi? Kaenda VETA yule.
Kwa hiyo tuungane.
Yule Majaliwa yule aliokoa watu siku ya ndege. Muda mwingine akili bora, mtu ana akili nyingi, mtu kana akili nyingi anaweza kawa hana elimu na akajua how to survive. Lakini mtu akiwa na elimu kubwa, wapo tunaona sio watu wana elimu kibao, afa hawana kazi, wako msitu na kazi, sababu akili zao mbovu.
Tunda, Njoo Tuchiti ni moja kati ya new joint yako, na mle ndani namuona Baddest na mwingine yupo Mr Blue. Yes, kwa nini uliamua kuwachagua wale wawili?
Kwanza nimemchagua Mr Blue kwa sababu kaoa kama mimi.
Na Njoo Tuchiti.
Na kuchiti bwana, kuchiti huwezi kukimbia sasa hivi. Kwa sababu hiyo dunia ya zamani ilikuwa watu wanao wake watatu, wanne, watano, au sio bwana, kutokana tu na vyakula anavyokula, sijui ana nguvu za kutosha, kibunda anacho, hata kama kibunda hana, lakini utakuta mzee tu kwa sababu akienda kuvua hapa samaki wengi, anaongeza mke tu, na pia kuwahudumia inawezekana. Lakini this time mtu anayeoa, ukiambia mke wako bwana nataka kuoa mke mwingine, vita vyake si ndogo.
Gomvi.
Kwa hiyo nimeona tu, sijizungumzii mimi, ile 90% ya binadamu sasa hivi cheating, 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 cheating. Cheating kwenye mapenzi, cheating kwenye elimu, cheating kwenye everything.
Kwa hiyo nyimbo yako mke wako alisikia?
Haipendi.
Kwa sababu anajua unamaanisha unachokifanya kuimba.
Anajua kumbe simaanishi. Anajua.
Ni moment gani ambayo hatuifahamu ambayo ili happen studio kwa kipindi unakutana na Baddest pamoja na Mr Blue, unaambia idea ndio hii hapa, nyimbo ndio hii hapa?
Kwa sababu anajua mazingira sasa hivi mtu anajua ni cheating zimekuwa nyingi. Ndio maana uta migongano ya kindoa ndoa, migongano ya kimapenzi yanakuwa mingi, watu wanalalamika sana mapenzi. Ujue mapenzi, ukiwa na nyimbo nyingi sana za mapenzi ziko, ujue kabisa kuna cheating zipo. Yaani ujue ukaachwa yule kafanyaje? Huwezi mtu akaachwa kwa sababu hajakuchotea maji ya kuoga. Hiyo sio kweli. Yaani kucheating kama katembea na mtu mwingine, kwa hiyo maana wewe humtaki tena. Kwa sababu cheating zimekuwa nyingi sana. Kwani mwana bwana nikiimbe hiki kitu. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kuimba kitu kwamba akakukataza, au mtu anaweza kukaa kitu kwamba endelea kuimba. Kutokana na akili yako. Ndio maana kwamba akili na elimu vitu tofauti. Kwa hiyo ukisikiza ile joint tumezungumzia kucheat, lakini kwa sababu vitu ambavyo vipo na vina trend kila siku ya Mungu. Watu wanaona huko kwenye mitandao, mke wa mtu kafumwa huku, mume wa mtu kafumwa huku. It's all about cheating.
Tumalizie, ushawahi kufumaniwa?
Sijawahi.
Experience umetoa wapi? Kwa kusimulia tu.
Mitandao hii bro, bibie.
Okay.
Story kila siku yani ukitoka hapo nini story hizo hizo. Ah, unajua demo fulani, mtu, unajua demo, mimi tayari yule. Ah, demo hii fresh yule. Ah, hizo story zipo tu, kwa hiyo huwezi kuzikwepa. Hata kama mimi sizifanya lakini ziko. Yeah, kwa hiyo ni cheating ni ipo. Kwa hiyo sasa hivi kiroho safi, njoo tucheat, si fresh. Asubuhi tutajielezea tunafanyaje.
Kitu cha mwisho ambacho unatamani kuzungumza na wanaokutazama kupitia Clouds.
Next week natoa video ya njoo tucheat. Natoa video ambayo ni bonge moja la video nimefanya Msafiri. Ni ishaisha video ila Namaliza media tour hizi, then naachia video next week. Kitu kingine, kuna ngoma inaitwa Acha Iwe, nimefanya na Harmonize, ni bonge moja la ngoma linakuja by Njoo to Cheat. Hiyo mpaka iwe kwamba kwa watafutaji wale, tafuteni mpaka ipatikane. This ngoma inakuja inaitwa Mpaka Iwe, nimefanya na Harmonize na hapa kwa exclusive muda wowote. Baada ya video nadondoka hiyo ngoma, kaeni mkao wa kula.
Kwa hiyo na Harmonize sasa hivi atakusupport sana kwenye video kama ile iliyopita ambayo mlifanya pamoja.
Huwezi jua, kisupport nitashukuru Mungu
Ila umekuwa na bahati, una kismart.
sana na kisema.
Watu wanakusupport.
Mimi mtu wa watu, mimi mtu wa watu sana. Yaani mimi mtu wa watu. Ndio maana naweza nikatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nikataa sina hela lakini nikaishi vizuri kwa sababu ni mwenye hela. Mimi mtu ambaye naishi vizuri na mtu yoyote. Kuna watu ambao nishaanza kuwasaidia nyuma, kuna wanaosaidia sasa hivi. Kwa hiyo ni mimi kismart hicho ninacho. Kwanza kismart cha kuwa rafiki yako Mo Dewji tu, shughuli imeisha.
Asante.